Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, leo nateketeza na kuharibu kila mamlaka ya kishetani inayozuia maisha yangu, inayozuia hatima yangu, inayozuia vitu vyangu. Leo naiteketeza kwa damu ya Yesu. Niachie, achia maisha yangu, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu. Kila sura ya kishetani ya yasiyowezekana leo naibadilisha, naigeuza kwa damu ya Yesu, naiteketeza kwa damu ya Yesu. Napiga kila utisho kwa kichawi, niachie kwa jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Amen. Naomba tukae tuendelee tena leo. Leo ni siku nyingine tena Mungu ameifanya ili tuweze kujifunza pamoja. Amen. Kama unakumbuka tulikuwa tunaongelea kwamba Mungu ametupa mamlaka ya kugeuza, ametupa mamlaka ya kuyafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Na ndio maana utamwona akati anafundisha wanafunzi wake au anaongea na wanafunzi wake, anawaonyesha waziwazi ya kwamba hakuna lisilowezekana kwake yeye anayemwamini. Amen. Utaona mara pengine wakawa na mshangao mambo anayoyatenda, wakawa na mshangao mambo anayoyafanya, lakini yeye akawaambia waziwazi, yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo, naam, na yeye anaweza akafanya tena zaidi ya hizi. Amen. Akatuonyesha ya kwamba tukimwamini yeye tuna uwezo wa kuyafanya hata zaidi ya yale aliyoyafanya yeye. Amen. Sasa tukawa tunaanza kujifunza kama sisi tuna mamlaka ya kugeuza, tuna mamlaka ya kubadilisha, tuna mamlaka ya kuyafanya yasiyowezekana yawezekane. Ni wapi ninakwama? Ni wapi ninashindwa? Ni wapi ninakofungiwa? Nikasema ya kwamba shida yetu kubwa ni kwamba hatujui kutumia ule uwezo tulionao, ile nguvu tulionayo. Kwa mfano, sisi leo tunafanana na mtumishi wa Mungu Gideoni. Gideoni alikuwa na uwezo, alikuwa na nguvu, alikuwa na mamlaka, lakini hajitambui. Na ndio maana utaiona ile sura ya 6 ya kitabu cha Waamuzi kuanzia mstari wa kwanza. Nitaanza kusoma Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Unaona, kwa sababu ya Wamidiani wana wa Israeli wakawa wanaishi shimoni, wakionekana ni matatizo au ukionekana na kitu ni shida. Kwa hiyo wakaamua kuyachimba mashimo ili wakae mashimoni na kwenye ngome. Mstari wa 3, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanda marago juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata wafikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa 5, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakafanya mfano wa nzige kwa wingi wao, wakaangamia, Na kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Unaona sasa, hao majamaa Biblia inasema wakawa kama nzige. Maana yake wakipita wanafagia kila kitu, wanachukua ng'ombe, wanachukua mazao, wanachukua kila kitu, kila kitu, hawakuacha kitu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, na nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 7, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtumia nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia, na akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi nimewaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami naliwaokoa na mikono wa Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza wote watoke mbele zenu, nami naliwapa nchi hiyo. Naona Mungu alikuwa anatumia wasaidizi. Mstari wa 10, kisha aliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msimche miungu mingine, miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao, lakini hawakutii ile sauti yangu, hawakutii. Na ndio imekuwa shida ya watu wengi, kuto kusikiliza sauti ya Mungu. Na ndio maana kuna matatizo mengine, kuna yasiyowezekana mengine yanakuja kwenye maisha yetu kwa sababu ya sisi kuto kumtii Mungu, kuto kumsikiliza Mungu, kuto kukaa karibu na Mungu. Mstari wa 13 sasa, Gideoni akamwambia, nianze vizuri ule mstari wa 10. Ile mstari wa 9, niende kwenye mstari wa 9. Nami naliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami naliwapa ninyi nchi. Mstari wa 10. Kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana wenu, msimche Mungu miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Unaona, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ni kwa nini Mungu hamuiti Gideoni jina lake? Anamuita shujaa. Kwa nini? Kule kumpokea Yesu Kristo, kule kuwa na Mungu ndani yako, kule kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, kule kuwa na uwezo wa kimungu ndani yako, tayari ni ushujaa, ni nguvu, ni baraka. Na ndio maana uone kwamba ila huyu Gideoni hajioni shujaa, hajioni mwenye nguvu, hajioni mwenye mamlaka. Na ndio maana elewa hivi, dunia leo haitaki ujione kuwa mtu mwenye nguvu, haitaki uone kwamba wewe ni mtu wa rohoni. Inang'ang'ana wewe ujihesabu wa kabila fulani, wa baba fulani, wa mama fulani, wa kaka fulani, wa dada fulani. Na ndio maana unakuta ya kwamba jinsi Mungu anavyokuona na wewe unavyojiona ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana shida ya nguvu za Mungu kuonekana ndani ya maisha yako ni kwa sababu wewe unajiona huwezi, mbingu imekuamini, mbingu inaona unaweza, mbingu inaona unaweza ukafanya, unaweza ukatenda, unaweza ukapenya, unaweza ukashinda. Na ndio maana uwezo wako wa kuitumia ile nguvu ya kimungu huanza na kule kubadili nia na mtazamo wako. Kubadili nia na mtazamo maana yake nisijidharau, nisijione sifai, nisijione sistahili. Nenda mbele za Mungu kama mtu anayependwa sana. Nenda mbele za Mungu kama mtu aliyechaguliwa. Nenda mbele za Mungu kama mtu anayestahili. Nenda mbele za Mungu kama mtu ambaye Mungu aliamua kuiacha mbingu yake, aliamua kuiacha mbingu kwa ajili yake. Nenda mbele za Mungu kama wewe ni chaguo la Mungu. Amen. Yesu anasema hivi, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Sio wewe uliyemchagua Mungu, sio wewe uliyechagua kuokoka, sio wewe Nenda mbele za Mungu kama chaguo la Mungu. Maana Yesu Kristo anasema hakuna ajaye kwangu asiyeletwa na Baba, asiyevutwa na Baba, asiyesukumwa na Baba. Hakuna mtu anayesema Yesu ni Bwana kama Roho Mtakatifu hakai ndani yake. Hakuna mtu anayemtumainia Mungu kama hajapewa msaada kutoka mbinguni. Hakuna mtu anayejipelekeza kwa Mungu, ni Mungu anavuta anayempenda. Na kama Mungu ananipenda, na kama Mungu amenichagua, na kama Mungu amenifanya mimi nimkiri yeye, Mungu ananiona ninafaa. Na kama Mungu ananiona ninafaa, na mimi nijione kama Mungu anavyoniona. Huwa ni wakati mwingine ukipata nafasi ya kumsikia mtu anaomba, unaweza ukaumia sana, unaweza ukakasirika sana, unaweza ukagundua ya kwamba kuna watu hawajui nafasi yao mbele za Mungu. Hawajui jinsi Mungu anavyowapenda, jinsi Mungu anavyopambana ili wao waishi maisha ya ushindi. Kiu ya Mungu ni wewe ufanikiwe. Kiu ya Mungu ni wewe uinuliwe. Kiu ya Mungu ni maisha yako yabadilike, yatoke kwenye sifuri yaanze kupanda, yatoke chini yaanze kwenda juu. Na ndio maana anasema huwainua kutoka mavumbini. Amen. Mungu anakupenda wewe na Mungu amekuchagua wewe. Unapoenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu kama aliyechaguliwa, kama aliyechaguliwa. Na ndio maana nilikuwa nasema hivi, kuna wakati ukiwasikiliza maombi ya mtu unaweza ukachoka, unaweza ukawaza huyu huwa anajionaje? Siku moja wakati tuko kanisani pale Ubungo, mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaomba usiku, akaanza, "Baba, Baba, yule mdudu asiyefaa, asiyetakiwa, aliyedharauliwa, aliyetupwa, ambaye hafai, anakuja kwako." Sasa unapoenda mbele za Mungu hivyo, cha kwanza wewe mwenyewe hujitambui, wewe mwenyewe hujifahamu, wewe mwenyewe haujui ya kwamba ilimgharimu Yesu nini ili akuokoe wewe. Nisikilize, kila chenye thamani kimenunuliwa kwa thamani au kimepatikana kwa thamani. Amen. Kama wewe ni wa thamani, ukitaka kitu cha au kwa wewe unapotaka kununua kitu unalipa kulingana, sio kwa wingi wa fedha ulizonazo. Unalipa kwa thamani ya kile kitu. Amen. Bigijii ukienda dukani ni shilingi 100, si ndio? Ile original, si ndio? Ni shilingi 100. Hiyo shilingi 100, aje mwenye fedha, aje asiye na fedha, aje tajiri, aje maskini, aje mtoto, aje mkubwa, anatakiwa alipe shilingi ngapi? 100. Ni kwa nini analipa 100? Ndio thamani yake. Tunaelewana? Na angalia, Mungu akaangalia duniani akamwona mwanadamu amepotea, mwanadamu ameharibikiwa, akasema sasa huyu mwanadamu anatakiwa anunuliwe. Mungu hakumtuma malaika ingawa alikuwa nao wengi. Hakuyatuma maserafi ingawa alikuwa nayo mengi. Hakutuma kitu chochote kule mbinguni, akatafuta cha pekee. Ni kwa nini cha pekee? Kile anachoenda kukitafuta nacho ni cha pekee. Kwa hiyo cha pekee kinatafuta nini na cha pekee? Kwa hiyo Mungu akamtuma Yesu Kristo aje hapa duniani akutafute wewe uliye wa thamani, akatoa kilicho cha thamani kuliko vyote ndani ya mbingu yake, ambaye ni mwanaye wa pekee, akamtuma duniani. Na ndio maana anasema tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili aje Agundue wewe, ili aje akupate wewe. Na unapoenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu ukiwa unajitambua, nenda mbele za Mungu ukiwa unajifahamu, nenda mbele za Mungu ukiwa unaelewa ni mimi ni nani mbele za Mungu na Mungu anataka nini. Na ndio maana ukielewa kile Mungu anachotaka ni rahisi kwenda, ni rahisi kufanya. Na ndio maana unakuta wengine wanawaza hivi, matatizo nilionayo ni mapenzi ya Mungu, shida nilionayo ni Mungu kaamua. Mungu, Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu kwa mabaya, maana yeye ni mtakatifu, hawezi kumjaribu mwanadamu kwa mabaya, ila haya mabaya yanawapata wanadamu kwa sababu fulani fulani ndani ya maisha yao. Kwa hiyo mimi cha muhimu ni kuanza kwenda mbele za Mungu, na ninapoenda mbele za Mungu, niende mbele za Mungu huku nimejitambua thamani yangu mbele za Baba. Na unapomwendea Mungu unajielewa. Biblia imetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na malango yote ya kuzimu, na hakuna kitakacho tudhuru. Amen. Kwa hiyo chochote kinachokuja mbele yako, umepewa mamlaka, umepewa uwezo, umepewa nguvu ya kukipasua pasua, ya kukiteketeza, ya kukiharibu, ya kukiondoa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Na ndio maana futa kwenye ufahamu wako kushindwa, futa, ondoa neno haliwezekani lisitoke kwenye kinywa chako. Neno haliwezekani usilisajili, usiliandike, usilikubali mahala popote. Hata watu wakisema haiwezekani, waambie hivi, haiwezekani kwa wanadamu, haiwezekani kwa madaktari, haiwezekani kwa wasomi, haiwezekani kwa ndugu, haiwezekani kwa rafiki, haiwezekani kwa wazazi, ila kwa Mungu wangu yote yanawezekana. Kwa Mungu wangu yote yanawezekana. Inawezekana hakuna mlango, inawezekana hakuna njia, inawezekana sina uwezo, inawezekana sina elimu, ila ninavyo vyote ndani ya Yesu Kristo. Kwa wasomi, yeye ni msomi wa wasomi. Kwa wanasayansi, yeye alithibitisha, yeye ni mwanasayansi aliyewashinda wote kwa kutembea juu ya maji. Kwa wanafilosofia, yeye aliwashinda wote kwa kila upande ameshinda. Kwenye elimu alishinda, yaani hakuna mahala ambapo Yesu Kristo hakushinda. Kwa hiyo kama ameshinda vyote, hata ila kwangu atanishindia, hata ila kwangu analiweza, hata ila kwangu atafanya njia mara pasipo na njia, hata ila kwangu atafungua mlango nami nitatoka kwa jina la Yesu. Kiri ndani, amini ndani, sema ndani. Amen. Na ndio maana imani lazima uifanyie mazoezi binafsi. Ufanye nini? Mazoezi binafsi. Unajua, katika kumtumikia Mungu nimejifunza vitu vingi sana. Kimojawapo nilichojifunza ni kwamba unaweza ukamkuta mtu kanisani, mtu anaomba lakini hana imani. Hana. Hana. Hana kwa sababu gani? Najua kwa sababu anaiona Biblia kama vitabu vingine, au anaiona kazi ya Mungu au neno la Mungu la kawaida. Amefika mahala amemchukua Mungu ni wa kawaida, anaweza akafanya, anaweza asifanye, anaweza akaonekana, anaweza asionekane, anaweza akafanya njia, anaweza asifanye njia. Nisikilize, Mungu wetu sio anaweza. Amen. Sio Mungu wetu hufanya njia mahala pasipo na njia. Mungu wetu huyafanya mambo ya yani ambayo hata mwanadamu anaweza asiwaze, asifikiri, asidhani, asipange. Kwa nini? Mungu wangu anaweza, anaweza. Na ndio maana muda wote wa kutembea na wana wa Israeli jangwani alikuwa anajaribu kuwaonyesha uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, kile anachoweza kutenda, kile anachoweza kutenda. Na ndio maana kama kuna Kitu ambacho kihifadhi ndani ya moyo wako kitakusaidia, yahifadhi matendo ya Mungu. Yahifadhi nini? Matendo ya Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, nguvu za Mungu zisitoke ndani yako. Kwenye kinywa chako zinene asubuhi, mchana, jioni. Kati ya shetani na Mungu ninayemtumikia, nani mwenye nguvu? Nani mwenye nguvu? Kama ni Mungu, hofu inatoka wapi? Wasiwasi unatoka wapi? Yasiyowezekana yanaibukia wapi? Yanaanzia wapi? Ni sawasawa na kusema hivi, nichukue gari Toyota nilipeleke Japani, Mjapani aseme haliwezekani. Inawezekana hayo maneno? Haiwezekani. Kwa nini? Mungu wa Toyota ni Mjapani. Ikifika pale atakwambia wala usihangaike, liingize kwenye mlango huu alafu kalisubirie pale. Lazima nitawaka, lazima nitatembea, lazima nitaenda. Kwa nini? Nimefika kwa Mungu wake, nimefika kwa chanzo chake, nimefika nilikotokea, nimefika nilikoumbiwa, nimefika nilikotengenezewa. Na mimi ninapopeleka hoja yangu mbele za Baba wa mbinguni, ninapeleka hoja yangu kwa yule aliyenileta duniani, kwa yule anayenipenda kuliko wote, kwa yule ambaye yuko pamoja na mimi na angependa maisha yangu yawe mema, yawe mazuri, yawe ya baraka. Amen. Kwa hiyo ninapoenda mbinguni ni mahali ambapo hakuna jambo linaloshindikana mbinguni kwa Baba. Alipo. Tutashindwa sisi, sio Mungu wetu. Tutakwama sisi, sio Mungu wetu. Mungu akisema, ukimtumainia Mungu, ukamshika Mungu, unashinda. Nionyeshe kwenye Biblia mtu aliyemtumainia Mungu, Mungu akamwacha peke yake. Nionyeshe. Au niambie leo, Daudi alikuwa anajua kupigana vita sana, ndio maana Sauli hakumuua. Alikuwa anajua kupigana vita sana? Hamna. Tena Daudi alijiingiza kwa mtego wa Sauli mara nyingi, mara nyingi. Lakini unamwona Sauli anaingia kwenye pango ambalo Daudi yupo. Sauli anaingia mwanzoni, akitaka kuingia ndani anasema, "Tulale hapa hapa, tusiingie huko ndani." Lakini angeingia kidogo, alikuwa anamkamata Daudi mwana wa Yese. Lakini kwa nini kinachomzuia asiingie nini? Mbingu haikubali mguse. Mbingu haijakubali afanyiwe jambo baya la aina yoyote. Nisikilize, mbingu iko nyuma yako, mbingu inakulinda wewe, mbingu inakutunza wewe, mbingu inakupigania wewe. Na inasema Mungu akiwa pamoja na sisi, Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu akiwa yuko anaenda na wewe, ni nani atakayekuzuia? Ni nani atakayekupinga? Ni nani atakayezuia njia yangu? Hayupo, hayupo na hata kuwepo. Na ndio maana vaa imani isiyobadilika, vaa imani isiyobadilishwa, vaa imani isiyogeuzwa na mazingira ya aina yoyote. Majeshi, majeshi, nikwambie siri, likija tatizo ufumbuzi upo. Likija tatizo, narudia tena, likija tatizo ufumbuzi upo. Na likija tatizo, jiandae kumwona jemedari wako, jiandae kumwona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akitembea kwenye maisha yako. Ukimwona mchawi ameibuka, ujue mbingu imeshasimama, mbingu kumekucha, yaani mbingu imeshaamka, mbingu imeshajiandaa kushuka. Nanielewa? Wakati Israeli wanakula vizuri, wanalala vizuri, Mungu hakuwahi kushuka Misri. Mungu alishuka Misri aliposikia kilio cha wana wa Israeli. Mungu alishuka Misri alipoyasikia mateso ya wana wa Israeli. Mungu alishuka Misri alipoona shida, na ndio maana akamtokea Musa kwenye kichaka, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Yaani cha kumshusha Mungu ni kilio. Kumbe mimi nikipitia tatizo, mbingu inashuka. Kwa hiyo ukinitesa mimi, huniangamizi mimi, hunizuii mimi, hunipigi mimi, ila unaisababisha mbingu ije, unaisababisha mbingu ionekane kwenye maisha yangu.
Yako. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, nimeufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili nijidhihirishe, nionyeshe uwezo wangu, nionyeshe mamlaka yangu. Akiwa mjeuri sana, mwambie endelea, utamjua ninayemtumainia, utamjua niliye naye, kwamba niliye naye mimi huwa sio wa kawaida, huwa sio wa hivi hivi, huwa sio wa kuchezea. Ukiwa mgumu, yeye ni mgumu wa ngumu. Ukiwa mtata, yeye ni mtata wa tata. Ukiwa mkorofi, yeye ni atakunyoosha tu kama mchele wa kela. Utarudi umetulia, utasema hakika Mungu wako anaweza, Mungu wako ana nguvu. Raha nilionayo nikwambie, nimewaangalia miungu mingine duniani, hakuna kama Mungu Jehova, hakuna kama Mungu Jemedari ambaye yeye ikifika saa ya kuokoa, mkono wake una uwezo wa kufika mahala popote, kwenye eneo lote, kwenye nyumba yote. Yaani anaweza akakaa mbinguni akanyoosha tu mkono ukakushika na ukakutoa. Amen. Angalia, kulikuwa na vita kwenye mlima Karmeli. Eliya akasema, kama Baali ni Mungu na abudiwe, kama Jehova ni Mungu na abudiwe. Tupande mlimani tuondoe ubishi. Akasema wafanye nini? Wapande mlimani waondoe ubishi. Mimi wanapenda kuondoa ubishi. Kama wewe ilizi yako ina nguvu, itegemee hiyo. Mimi niachie Yesu wangu, nimshike huyu, alafu kaa na ilizi na mimi nikae na Yesu, tuanze kwenda mwisho wa maisha, tuangalie kati ya mimi na wewe ni nani aliyefika. Katikati ya safari yangu unaweza ukayaona mawimbi, unaweza ukauona upepo, lakini upepo ule hautaniua, hautaniangamiza, ila wewe upepo ukitokea mwenye ilizi hapo. Na ndio maana usiogope. Eliya, nampenda sana Eliya, akawapandisha mlima Karmeli, akawaambia kama Baali ni Mungu na ijulikane leo. Na Eliya aliweka mkataba na wao. Unajua, ukiwa na uhakika na Mungu uliye naye, utikiswi na shida, utikiswi na tatizo, utikiswi na ugonjwa, utikiswi na jambo lolote liwalo liwe. Amen. Kama kuna kitu ambacho hiki hata nikutana watu wanabishana kuanzia asubuhi mpaka jioni, nimpate profesa, nimpate mtu mwenye uwezo wa hali ya juu duniani kuliko wote, hataweza kunishawishi, ni kuitoa imani yangu kwa Mungu. Imani yangu kwa Mungu imeshakuwa thabiti, haitikisiki kwa gharama yoyote ile. Haiwezekani. Ninachokijua mimi ni Mungu akisema hapana, hakuna anayeweza, hakuna anayeweza. Mungu akisema sitakufa, full stop. Mungu akisema hili jambo langu litarudi mahala pake, akisema biashara yako litarudi mahala pake, akisema wewe ni rais ajaye, full stop. Kesi imeisha. Wataruka, watapaa, watazuia, watang'ang'ana. Akisema Baba amesema, akisema atakubariki amesema, akisema nitakupa amesema, akisema nitatenda amesema. Na kila alichokisema amesema hivi, mambo mengine yote yatabadilika, ila neno langu halibadiliki. Na ndio maana mimi nikilishika neno la Mungu alilolisema, amesema je, mimi ni Mungu, si ndio? Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Hilo neno ninapolitamka, ninapolinena, ninapolisema, naona kabisa hakuna asiloliweza Mungu. Amen. Eliya akawapandisha Karmeli. Aliwapandisha akawaambia, kama Baali ni Mungu ashushe moto. Sio kwamba Baali ashushaji moto, huwa anashusha nini? Na ndio maana wale majamaa walikuwa hawana shida ishu ya Baali kushusha moto, hawana shida, huwa anashusha mara nyingi, ila Eliya ashafunga leo ushuke.
Eliya ashamwambia Mungu leo akiomba moto wao usifanye nini? Usishuke. Na wao wameshajiandaa kumfunga Mungu wa Eliya naye asifanye nini? Asishushe moto. Kwa hiyo Eliya akawafunga na wamemfunga nani? Eliya. Na yale majamaa yakashangilia yakijua kwamba kesho tunamfyeka kichwa cha Eliya. Tukutane mlimani. Wakafika pale wakaanza. Wakafika pale wakapambana. Eliya akawaambia ilipofika saa 8 Mungu wao ashuka. Akamwambia inawezekana Mungu wenu ameenda vacation kidogo, yani ameenda likizo kidogo, au yuko off kidogo, ongezeni sauti ili atoke off arudi kazini. Wakaanza kujikatakata na nyembe, haiwezekani. Unaelewa? Eliya alivyo mkorofi na mtata, ilipofika jioni kama sasa hivi mambo yamegoma, Eliya akawaambia njooni. Akapanga sadaka yake. Alipoipanga sadaka yake, ili wasije wakasema Eliya, wewe utuambia tuje Karmeli, ulikuwa umetega moto chini. Akamwaga maji. Kamwaga pipa la kwanza, kamwaga pipa la pili, kamwaga pipa la tatu. Kapita mapipa mangapi? Mangapi? Aliyemwaga mangapi? 12. Kamimina. Anamimina yale maji ili ifike mahala mjue chini hakuna moto. Nanielewa? Na hakuomba mambo mengi, hakulia, hakupiga kelele, akasema Baba, na ijulikane leo, na ijulikane. Na mimi nataka kupitia wewe Mungu ajulikane, kupitia uzao wako Mungu ajulikane, kupitia maisha yako Mungu ajulikane, kupitia ndoa yako Mungu ajulikane, kupitia kazi ya mikono yako Mungu ajulikane. Usitamani irizi, usitamani Mungu wa jirani, usitamani Mungu mwingine, mshike Mungu uliye naye. Na ufike mahali useme Mungu, kupitia mimi nataka wewe ujulikane, kupitia mimi nataka wewe uonekane, kupitia mimi nataka watu waseme wewe ni Bwana, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Eldibo, wewe ndiye Mungu unayeokoa, wewe ndiye Mungu unayeponya. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Danieli kupitia Shadrach, Meshach na Abednego Mungu aliabudiwa. Mungu aliabudiwa. Ni kwa nini waliamua kuingia kwenye moto? Wakajua hivi, tutaingia kwenye moto, ila Mungu tuliye naye hatatuacha tuteketee, hatatuacha tuangamie, hatatuacha tupotee. Na wakaingia kwenye moto salama, wakatoka salama. Raha tulionayo ni kwamba wako viherehere ambao hawa viherehere wakaenda wakachungulia kwenye moto, wakauliza, jamani, kwenye moto tulitupa wanne au watano au watatu? Wakatwambia wacha utani, si walikuwa ni watatu wale? Akasema naona wanne, lakini huyu wanne sio wa dunia hii, huyu wanne sio wa hapa duniani, sio wa chini kuzimu. Raha nilionayo, hata yule jamaa akasema mwenyewe, huyu wanne sio, yani sio mchawi, sio jini, sio pepo, huyu ni mwana wa mbinguni ameshuka ndani ya moto. Na mimi nikwambie hivi, hilo jaribu, hiyo shida, Mungu anaenda kuingilia kati, Mungu anaenda kutembea katikati yake. Lile gumu unaliona haliwezekani, mkaribishe Yesu jioni ya leo, mwambie Baba, karibu kwenye hili, ingilia kati, uwe msuluhishi, ingilia kati, uwe mtetezi, ingilia kati, uyabadilishe haya mambo, yageuke, yageuke, yawageukie walioyatengeneza. Maana imeandikwa, achimbaye shimo hutumbukia mwenyewe, na ategaye mtego humnasa mwenyewe. Ni saa lile shimo waliolichimba waingie wao na uzao wao kwa jina la Yesu. Nilijualo ndio hili, Mungu wangu wa kwani, Mungu wangu ashindi. Usipomwona asubuhi utamwona mchana, usipomwona mchana utamwona jioni, usipomwona jioni utamwona usiku wa manane, usipomwona usiku wa manane utamsikia alfajiri anatembea.
Maana wanafunzi wake waliondoka bila yeye, wakakata tamaa. Upepo ukavuma baharini, mawimbi yakavuma ya hatari ya kuangamiza. Wakasema sasa, yule mtuliza bahari tumemwacha ng'ambo, tutafanyaje? Biblia inasema kwenye zamu ya nne, kwenye zamu ya nne wakamwona jemedari anatembea juu ya maji. Na mimi nasema zamu ya nne ya maisha yako itimie kwa jina la Yesu. Zamu ya nne ya ndoa yako itimie kwa jina la Yesu. Zamu ya nne ya kazi yako itimie kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu ile zamu ya nne ya Yesu kutembea kwenye jaribu langu, maana jaribu la wana wa Israeli yalikuwa ni mawimbi, wakamwona Bwana anayakanyaga yale mawimbi. Nami nasema ile tatizo, ile shida, ile balaa, ile mikosi walioipika, walioitengeneza, ni saa ya Bwana kutembea juu yake, ni saa ya Bwana kupita juu yake, ni saa ya Bwana kukanyaga hiyo hali yako ya uchumi, hiyo hali yako ya ndoa, hiyo hali yako ya kazi, hiyo hali yako ya biashara, hiyo hali yako ya uzao. Ni saa ya Bwana atembee juu yake, aikanyage hatua kwa hatua, aikanyage kwa jina la Yesu. Hakuna asiyoliweza Bwana, hakuna asiyoliweza Bwana. Halipo ambalo Mungu aliwezi, halipo. Na kama halipo, hata ila kwako linawezekana. Lifute hilo jina lisilowezekana kulipa, lijiambie utaondoka. Hata wewe nitakushika, hata wewe nitakupasua pasua, hata wewe nitakuteketeza. Daudi hata kabla hajaenda kumpiga Goliati alimwambia Sauli, usiogope mtu yoyote atizimie juu ya huyu Mfilisti, kwa sababu nimeua dubu, nimeua simba, hata huyu nitamfanya sawasawa na wale. Amen. Nisikilize, wako wengi walitamani ufe, wako wengi walipanga mipango usifike leo. Wako wengi wamekufa sio kwa sababu tarehe zao zilifika, ni kwa sababu walipambana na wewe. Na wapo unaowajua na wapo usiowajua. Na leo mwambie yule adui, nitakufanya kama wale wengine niliwafanya kule nyuma. Usifikiri kwamba vita ni mezani. Kuzaliwa kwenyewe ni vita. Kuishi Tanzania na kukaa hai Tanzania na kufanikiwa Tanzania ni jemedari, ni jemedari, ni jemedari. Alafu sasa jemedari mwenyewe ukae mjini, na mjini unaenda, unakula, unalala, unalipa kodi. Wewe sio wa kawaida, unatakiwa ujipigie saluti kidogo, kwa sababu wako walioshindwa wako kijijini, hawajaweza, hawajafanikiwa, ila wewe ni mbishi, na hao utawateketeza. Kama ni wa kuwatafuna utawatafuna, kama ni wa kuwapasua pasua nitawapasua vipande vipande. Unajua majeshi, kuna siri Mungu ameweka kwa mwanadamu na mwanadamu waziangalie. Unaelewa eh? Unajua ile kanuni ya mtu kuzaliwa, si ndio eh? Kuna kitu kinaitwa sperms, si ndio? Mbegu za mwanamume zinamwingia mwanamke. Ili mwanaume azae anatoa zaidi ya mbegu 3,900 kwa mara hii. Hebu jaribu kuangalia, ulishindana na watu 3,900 ukapenya katikati yao, wengine wakafa njiani, ila wewe ukapenya ukaingia kwenye tumbo la mama. Sio mchezo, sio mchezo. Wengine wote walikwama, wengine wote walichemka, wengine wote walishindwa, lakini wewe ukapenya ukiwa kambegu kadogo. Sasa hivi wewe ni mtu mzima mwenye meno 32, hata kushindaje huyo? Kama niliwashinda watu 32,000, wewe nitakupasua pasua, nitakuteketeza, nitakuangamiza kwa jina la Yesu. Usiandike kushindwa, usikubali kushindwa. Katikati ya kila jaribu, njia ya kutokea ipo. Katikati ya kila shida, njia ya kutokea ipo. Mimi nachojua, mimi ni mshindi, tena zaidi ya kushinda. Kama nabisha, tukutane kesho, tukutane kesho, sitakuwa nalia tena. Tukutane kesho, sitavaa haya mavazi tena. Tukutane kesho, sitakuwa huyu wa leo tena. Tukutane kesho, sitakuwa hapa tena. Amen. Wako walioziba njia yangu wengi tu, yako majanga, ziko hatari nyingi, hatari za ajali, hatari za barabarani, hatari za ujana.
Lakini zote nimepita katikati yake. Hata hiyo unayoiona mbele yangu nitaipasua vipande vipande. Mwambie, kabla yako wewe walikuja wengine, nikawachanachana, nikawapasuapasua, nikawatafuna wa kutafunwa, nikawakanyaga wa kukanyagwa, nikawapasua wa kupasuliwa, nikawafyeka wa kufyekwa, nikawang'oa wa kung'oa, nikawateketeza wa kuteketezwa, nami nikapita katikati yao. Hivyo nilijualo, Mungu ninayetumikia hata niacha nishindwe, hata niacha nihangaike, hata niacha niaibike. Raha yangu ni hii. Dini zingine zote Mungu wao anapiganiwa, ila Mungu wangu hapiganiwi, yeye anajipigania, anajipigania. Na ndio maana anasema vita sio yako, vita ni ya kwangu. Na anasema niite wakati wa mateso, wakati wa starehe usiniite, wakati wa mateso fanya nini? Niite. Na utakaponiita nitakuja na nitakuonyesha mambo makuu na magumu usiyoyajua. Usiogope, mwambie njoo unataka kuja, leta unavyotaka kuleta. Mbingu imeshafungua milango yake, mbingu imeshanikubali, na kama mbingu imeshanikubali, hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunipinga, hakuna wa kunifunga. Nilijualo ndio hili, kama Yusufu hakufia jela, hata mimi sitafia hapa. Kama wana wa Israeli hawakufia Misri, hata mimi sitafia hapa. Kama yule Danieli hakufia kwenye lile tundu la simba, hata mimi kwenye aka shimo mliko kachimba sitafia hapa. Hala wala simba, hawa simba mliowaleta ambao ni magonjwa, ambao ni migogoro, ambao ni shida, ambao ni umaskini, hawatanitafuna, hawataniangamiza. Nitapita katikati yao, nitatoka ng'ambo ya pili. Nilijualo ndio hili, kama Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuteketezwa kwenye moto, hata mimi huu moto wa majaribu mliouwasha, mlioutengeneza, hautaniteketeza, hautaniangamiza, ila mtakaponiangalia mtaniona niko kwenye kifua cha Baba, ananibembeleza, ananibembeleza, ananiambia nyamaza mwanangu, tulia mwanangu, kaa twende, twende. Yaani nyie mmewasha moto, mtanikuta naimba tu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, nimehakikishwa, jemedari wangu, nitashinda vita. Yaani ninaye Yesu ambaye Yesu huyu amehakikishwa, na alipohakikishwa yeye ni jemedari, hakika nitashinda vita, nitashinda vita, nitashinda vita. Na ndio maana hata usiku unapolala usilale kwa wasiwasi. Wachawi, wachawi, na kama napiga nyumbani na wakati ya nini hayo? Yaani naweka moto mbele, naweka moto, naweka moto, weka moto, zungusha malaika, lala. Hatatizi mtu, hasogei mtu, na unamwambia wewe mchawi, kama wewe ni mbabe, ingia katikati ya hao malaika, uone utakavyochanwa chanwa, utakavyokatwa katwa. Nisikize nikwambie, kujiamini kunageuza mambo. Kujiamini kunabadilisha vitu. Kujiamini, hata wachawi wanaokuloga wanaacha, wanaacha. Nikwambie, unajua kuna vitu vinafurahisha sana duniani. Siku moja niko na gari fulani hivi, gari kidogo kinada. Sasa ile gari nimechukua kwa mtu, lakini wakati ananipa ameniambia, wakati huo nilikuwa na road license, nilikuwa na insurance, akaniambia haina chochote, haina road license, haina insurance wala haina nenda kwa usalama. Kwa hiyo haina karatasi hata hii moja. Sasa akaniambia kuwa makini, ukimwona traffic ukisimamishwa ujue umekamatwa. Nikamwambia sawa. Sasa mimi ameniambia pale, wala sikuzingatia. Mimi kiu yangu nipate gari niende kwenye mambo yangu. Nikapewa gari, nikaflash kangu kama maombi nikakaweka huku naenda kwa logo huku naenda. Nimeenda nafika mahala fulani panaitwa Stakishari, naingia hivi kwa sababu nilikuwa naenda kwenda Gongo la Mboto, kapigwa mkono na traffic. Kaweka paka gari pembeni. Paka pembeni akaniomba leseni nikampa. Na mbona unajiamini sana? Nikamwambia si umeomba leseni? Nimekupa. Akaniambia kafungue buti, nikashuka, nikafungua mlango. Ah, sema wewe hapana. Chukua leseni yako ondoka. Ondoka. Nini? Unajiamini. Na ndio maana elewa hivi, dunia inahitaji mtu anayejiamini, sio Baba, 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 tembea baba. Jiamini. Naye Mungu hapa. Maana aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ufalme wa Mungu unakaa ndani yake. Unakaa ndani yake. Na kama ninao ufalme wa Mungu ndani yangu, ufalme wa Mungu hauwezi kushindwa na mwanadamu, hauwezi kushindwa na jini, hauwezi kushindwa na pepo, hauwezi kushindwa na chochote. Cha muhimu tu ni wewe ujiamini. Na utakapojiamini, litamkilo tatizo, liongeleshe. Mwambie hata wewe sikuogopi, hata aje baba yako sikuogopi, hata aje ndugu yako sikuogopi, hata mlete wengine sikuogopi, nitakupasua pasua. Endelea kukaa na mimi, nitakupasua tu. Unaongea naye kabisa. Na ndio maana wokovu wako ukiukamata vizuri, cha kukuzuia hamna. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Tatu, wafyeke kidogo leo kwa jina la Yesu. Wafyeke kana kwamba hutawafyeka tena. Wapige kana kwamba hutawapiga tena. Wapasue pasue kana kwamba hautawapasua tena. Elewa hivi. Kile unachokikiri kina nguvu. Kile unachokikiri kina mamlaka. Kile unachokikiri ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Amen. Leo waambie wewe uniwezi na utakaa uniweze na utanifanya chochote, nitakupasua, na baada ya muda sio mrefu utakuwa ushuhuda wangu baadaye. Utakuwa ushuhuda nitakaowaeleza ndugu, jamaa na marafiki na watoto wa watoto wangu ya kwamba uliwahi kutokea nikakuchanachana nikakusimulia mbele yao. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nateketeza kila mamlaka za giza, kila mamlaka za kuzimu, kila mamlaka za kishetani. Leo ninapiga, leo ninapasua wote waliokaa kwenye njia yangu. Anza kuwapiga wote, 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 wakusanya, kusanya, kusanya, kusanya kwa majina yao, kusanya kwa maumbo yao, kusanya kwa uwezo wao, kusanya kwa nguvu zao, kusanya kwa mamlaka yao. Leo wakamate, kamata, kamata, kamata wote, wakamate, wakamate wachawi, wakamate waganga, wakamate migogoro, kamata umaskini, kamata uchawi, kamata vizuizi. Leo vikamate kwa majina yake, vikamate kwa uwezo wake. Wewe ndio unajua shida yako iko wapi, wewe ndio unajua chanzo chako kiko wapi. Huna haja ya kueleza. Wewe kamata, mwambie na wewe nakukamata, na kukamata katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo, na kukamata kwa mamlaka ya moto wa Mungu, na kukamata katika jina lenye nguvu la damu ya Kristo, na kamata leo, na kuchana chana, umchane chana chana chana, haribu uwezo wake, haribu mamlaka yake, haribu nguvu zake, piga apasuke, pasuka, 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 piga.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninapiga kwa mamlaka ya damu ya
Acha moto, acha moto, acha moto, acha moto utafune, moto ulao uanze kuwatafuna, uanze kuwateketeza, uanze kuangamiza. Reka ya ndobokaba, acha moto, acha moto wa kuteketeza magonjwa, acha moto wa kuteketeza kila shida, kila balaa, kila mikosi, acha moto leo, moto ulao, moto ulao uwatafune, moto ulao uwateketeze, moto ulao uangamize, moto ulao uharibu, moto ulao uwapige, wapasuke vipande vipande, vipande vipande, leo nawapasua vipande vipande, leo nawakausha vipande vipande, leo nawaangamiza, leo wateketeze, wakanyage, kanyaga, kanyaga, maana hapa imeandikwa, Bwana atawaweka watesi wako chini ya miguu yako. Leo nawakanyaga wote walioinuka, leo nawakanyaga wote wanaofanya mambo mabaya kuhusu mimi, nawakanyaga. Nasema leo achia. Sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote, jini yoyote, kitu chochote, jambo lolote lililotumwa ili nizuie, ili nipinge, ili nifunge, leo nimeliteketeza kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena kwa jina la Yesu. Hatafanikiwa, hatafanikiwa kwa damu ya Yesu. Mwambie hata wewe hutafanikiwa, hutanizuia, hutanipinga, hutakaa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae, hebu mshangilie Mungu tena. Hebu shika sadaka yako sasa tuweze kumtolea Mungu. Naposhika hii sadaka, tamka neno, tamka neno. Sadaka hii iwe mbegu ya kuamsha kiu yako, uwezo wako, nguvu yako, mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo. Yandorobosapa rika yandorobosapa yandoroboshepapa. Baba, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo, naibariki sadaka hii, naitakasa kwa damu.